Jambo yenu.
Patia mtu wake
Hapa ndo wapi pale?
Luberizi,
Luberizi Nyamugala.
Tia kuna.
Kwa hiyo nawasalimu tena.
Jambo sana.
Wengi wenu wanijui. Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Hapana.
Najua wengi walikuwa wanadhani kama ni mzee kongwe, ni janaume kirefu zaidi, kinene zaidi, lakini ni huyu mnayemtazama kiongozi kama vile komanda division Kiaihai kwa kunikuta Uvira.
Tampa hiyo. Mtu
Vraiment zaidi, ubarikiwe. Merci. Tunamshukuru kiongozi Mupara, ubarikiwe kwa kuja nikuta Uvira, ubarikiwe zaidi. Merci. Keti chini. Hapa tuna kiongozi wa coordinateur wa groupe de jeunes, najua mumujui, ni wa kule Mho Plateau. Naye ataweza simama hivi kwanza wamkaribishe, si ni hivyo? Huyu ndiye kiongozi wa coordination ya groupe de jeunes Adolphe Lusumba, tuko naye kule Mho Plateau. Kwa hiyo karibia, tunaanza enda tunatazama wanani tuko pamoja nao. Kwa hiyo nimesikia wito zaidi ya kufika huku, maana huku ndiyo njia ya vita ya adui. Wanani tuko pamoja na wanani hatuko pamoja, maana kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Nyinyi wote mnafanana, lakini ndani sio pamoja. Shabaha yangu ya kufika huku nataka kuwaeleza mzozo zaidi inayotokea kati ya wajeshi, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos, maaudio WhatsApp, wamoja wakisema Yakutumba toke huku atoke huku. Hapana, msaada ni msaada. Yakutumba hakukuja pigania Uvira, alikuja pigania nchi yetu. Yakutumba ni askari, Yakutumba ni kiongozi. Yule yoyote anayesikia wito ya kupigania nchi yetu inafaa afike upande huu tupiganie nchi yetu kama vile mzalendo. Yule yoyote asiyekuwa mzalendo atasema mambo mengi, lakini mimi nakuja nimewasalimu nyote watu wa Luberizi, maana huku kulipita vurugu mingi, lakini nyote tunawashukuru. Neno la pili, tunashukuru komanda division pamoja na kiongozi Mupara. Najua hao wote walituma kosi kuingia kwa kwenda zuia M23. Najua wale wote walienda wazuia, ila napenda kuambia mimi nakuja, sikuji pigania grade. Tuache kwanza kupigania magrade, ila tupiganishe kwanza adui. Najua nyinyi yote mnasikia, hawa wote ni wasema Kiruga na sibukuwa wirakono twabalamusa kwanza, twalamusa badata nyeni gwete ngade tahano nye mwana winyu mubuzi wa Ngoma Nzito ino muda wamweta ngwiri kundi Ngoma Nzito aliko nyenye Delphin Kalembe Ngoma Nzito uli muo plateau wetu galo sezi na mgoroba na hivi nafika huku ni kitisho. Bwana Mupara, kusanye vijana wote tufuatane nao. Mupara pamoja na KIA mkusanye vijana wote tuingie kwanza kwenye ligne de front, tuangalie nini kinachoendelea huko kwenye ligne de front. Najua Hawa viongozi wanawapa amani. Amani iko? Iko. Asante sana. Itaendelea kuwa. Wale wanaojidanganya eti wataingia Uvira, wataingia wapi, wakati tungali sisi wazalendo halisi, hakuna nafasi, hawawezi kuingia. Ila nimewasalimu na watakia wa viongozi wetu wa Kihaihai, wa kina Mupara, na watakia amani na kazi njema. Ila muchunge raia na mali, maana tunapigania udongo yetu. Kwa hiyo tunawashukuru, asante kwa watu wa Luberizi kwa kutupokea. Asante, Mungu awabariki.
Endelea kusema shukrani kwa kiongozi wetu kwa neno ambalo wametoka kulitamka hapa mbele yetu, na tunamhakikishia kwamba sisi jeshi la hapa tupo tayari kwenda kufanya kazi ambayo tumepewa kuifanya bila matatizo, bila shida. Shabaha yetu ni kukomboa udongo wetu. Asante kiongozi kwa heshima zako, sema tutaheshimu kauli yako. Asante.
Merci.
Jambo mkutano.
Jambo sana.
Jambo tena. Ya RAD. RAD ndio ambayo ina contrôler na kucoordonner wazalendo wote, na ndio kwa maana mnaona tuko hapa hivi, ni kwa sababu jemadari wetu mkubwa Lieutenant General Ngoma Nzito tuliona kwamba ni lazima tumshindikize mwide sante ya kukuja huku hivi Muluvunge, na tunataka kuambia ya kwamba mmekwisha kusikia message ambayo anasema anawarasire ya kwamba ule Kagame ambaye iko na lota ki atakamata Uvira hatapata hata senti moja ya kufinyaga Uvira, kwa sababu sisi sote tuko imara na hakuna ambaye iko distrait kusema ke tuachie adui nafasi ya kuingia udongo yetu. Na hii nyingine nguvu ya mpya ambayo mnaona ambayo inakia tena kuencourager wale ambao wako huku hivi kufro, kuonesha ya kwamba tukue kitu kimoja. Mambo ya tribalisme haitatusaidia, itatudivise na itariskie aseke tushindwe objectif ambayo tuko amo. Lakini si kama vile RAD tunawaomba tukue kitu kimoja, tukue ini